Kitu kibaya kwa Yanga ni kwamba wachezaji wamefikia peak, yani wamewika sasa, ile ni kikomo. Unatakiwa sasa uchanganye ladha tofauti na nyingine, lakini si kwa dirisha hili dogo. Yanga inahitaji madirisha mawili hadi matatu
Kurekebisha kikosi chake.
kurekebisha kikosi chake, kwa sababu wachezaji wengi wamechoka, wachezaji wengi ni watu wazima, kwa sababu tusifiche kusema kwamba sio wachezaji wao ni wakubwa, wengi ni wakubwa. Sasa kama wamechoka alafu ni wakubwa, ni lazima ubadilishe damu, kisha ubadilishe na ile falsafa ya Yanga nzima, kwa sababu mwalimu mpya alioingia Yanga Afrika kwa sasa tofauti na aliyeondoka. Tunaona sasa kwa kugundua mwalimu aliokuja anahitaji mtu mwenye nguvu zaidi na mwenye umri mdogo, kwamba itatoa picha halisi ya kila mchezaji husika katika position iliyokuwepo. Maana halisi imekuja kuonekana. Mudathir haya basi tulikuwa tunamuona midfield box to box ambaye anakaa chini. Mwalimu huyo aliokuja anamtumia kama namba 10 wa juu. Maana yake unaona kila mtu anabadilishwa majukumu ambayo alikuwa anafanya mwanzoni. Kennedy Musonda alikuwa anatokea pembeni, juzi alimweka katikati asimame kama striker namba 1. Kwa hiyo anachanganya kuona nani anaweza kufit katika kila position. Kwa hiyo mwalimu huyu aliyokuja maana yake anahitaji wachezaji extra ambao watakuingia katika mfumo wake na kufanya vizuri. Kwa hiyo sioni Yanga ambayo itakuja kuimprove haraka haraka kwa mwalimu mpya, bali itahitaji hustling na struggling kila uchao, kwa sababu wanataka kuitengeneza Yanga kubwa, kwa sababu ndio standard walioitengeneza na ndio standard ambayo Yanga wenyewe ndio walioivunja.
Yanga kuwa katika hali iliyopo kwa sasa ni kwa sababu imefungwa na Azam lakini pia na Tabora. Wakati inafungwa Yanga sio kwamba wachezaji walikuwa wameshuka kiwango, ila tu baadhi ya wachezaji walikuwa hawakuwepo. Huenda sasa ile kipigo kile ndio kimefanya wachezaji kushuka kiwango, ama ni kweli ule uzee ndio sasa umedhihirisha kupitia kufungwa kule?
Kwa utashi wa mtu au kwa jinsi muono unavyoonekana au uhalisia wa Young African ni ule ambao ulianza katika matokeo ya goli moja moja. Uchovu wa wachezaji na uzee pengine unaweza ukasema, kwa sababu hao wachezaji ambao tunawazungumzia ni wachezaji ambao walitumika almost miaka mitatu nyuma kwa kutumia nguvu kubwa, na age zao zilikuwa average 25, 27, 24, si unanielewa? Sasa kwa sasa ilipofikia Yanga Afrika ina wachezaji ambao wanaanza kufika over 30. Pia inahitajika sasa utumie energy kubwa, na age ikiwa inaambatana na energy, vikikosekana basi ndo utakuta akili inataka mwili hautaki.
Hivi labda kuweka sawa kidogo. Ni kweli wachezaji wanaweza wakabadilika kwa kiungo, yani kwa mara moja wote wakashuka kiwango kwa mara moja?
Hapana, sio kweli. Hakuna timu ambayo inaporomoka indirect, ila kila mnapopoteza ndio pressure inazidi na mtazidi kupoteza. Kuishinda ile pressure ndo changamoto, kwa sababu mtaanza kujiuliza tatizo liko wapi, na wakati nyinyi wenyewe hamuelewi tatizo ni nini. Huku mnapoulizana tatizo liko wapi ndo mnazidi kushuka. Otherwise ni kugundua tatizo mapema. Tunamfukuza katikati mwalimu ambaye ameanza timu kuanzia pre-season mpaka hizo mechi alizocheza. Tunafukuza. Kisha hawa wachezaji tuliokuwa nao tulikuwa tunaanza kuona struggling yao, tunaanza kuona kwamba wanashuka kiwango kwa sababu ya uchovu. Sio kwamba Yanga mbovu. Uchovu wa mwili, misimu mitatu wanafululiza kuperform bila ubishi. Yanga Africa ilikuwa bora misimu mitatu. Ilienda Yanga hadi mechi 45 haijapoteza mechi hata moja. Energy ile ni kubwa mno. Of course tuliamini kwamba Yanga itakwenda itashuka, lakini sio kama hivi ilivyoshuka. So unakata mwalimu, unaingiza mwalimu mpya, anatakiwa aingize mifumo yake. Mwalimu wa Yanga sasa hivi anacheza huyu mechi na TP Mazembe alichezesha 3-2-3-2, ambao Tanzania ambao mpira hujawahi kutokea hata siku moja. Lakini kwamba yeye ameaminisha kwamba wanaweza wakacheza na wakapata matokeo. Na tuliona impact yake. Yanga Africa ilicheza vizuri mechi na TP Mazembe. Ilitengeneza nafasi tu, kuzitumia tu ndio ilikuwa shughuli. Sasa manake mwalimu mpya anapokuja anataka kuingiza vitu vyake. Pia akiangalia average player wake waliokuwepo wote ni over 30. Nani ambaye anaweza akafit katika hii sehemu ambayo namwambia hapa anatakiwa usprint, yeye atajogi hapa. Nataka usprint. Kweli akili nataka usprint, mwili hautaki. Je, mwalimu atapata vitendea kazi sahihi katika hii dirisha dogo?
Sababu tunazungumzia dirisha dogo, 100% ni wachezaji ambao unaweza ukawapata ni free agent au kwa mkopo. Uwe mtu hawezi kukupa mchezaji ambaye yupo on peak kama sasa hivi Jean Charles, uende kwa Simba umwambie namtaka Jean Charles Ahoua au mwambie unamtaka Kibu Denis, hawezi kukupa kwa sababu anaamini kwamba huyu anaweza akanifikisha nchi ya ahadi. So tunakata mwalimu, tunaingiza mwalimu mpya na vitendea kazi vile vile. Tuliamini ni bora vile vitendea kazi, lakini havifiti katika mwalimu mpya. Kwa kuwa mwalimu anaingia sasa na anaweka vitu vyake na nafasi aliopewa na uongozi wa Yanga kwamba hii timu unaweza ukaenda nayo na ukapata mafanikio, lakini pia yeye atakuwa na mahitaji kwa wale waliokuwepo. Tutaanza kuona moja moja kama nilivyokuambia, kutoka Mudathir Yahya kucheza chini mpaka kupelekwa namba 10. Maana yake kuna vitu vinabadilika hapo. Tunamuona anarudi Mwamnyeto ndani ya center half. Tunamuona Kibabage ana perform kwa mwalimu mpya. Kwa hiyo unaona sasa ile rotation anataka kuifanya mwalimu mpya, kuangalia nani anaweza kufit katika mfumo wangu ili niende naye. Na ndio maana unasikia hata mahusisho ya Jonathan Sowah, maana yake una uwezo wa kumkata Baleke au Kennedy Musonda ili aingie huyo mgeni. Kwa hiyo hii ni tuseme ni plan ya Yanga, kwa sababu waliamini kwamba tukimkata mwalimu huyu atakuja atakuwa bora. Lakini ili awe bora ni apate vitendea kazi. Kwa wachezaji wa Yanga sasa hivi wote kwa miaka zaidi ya 30 iliyopanda juu hawawezi kufikia kile kiwango ambacho walichokitengeneza wao wenyewe Yanga Africa.
Naam, labda kwa upande wa engineer, matarajio yake aliyoyafanya ya msimu huu kwamba afike nusu finali na usajili aliofanya unaona yakienda kulipa, na tayari sasa hivi ana pointi moja mkononi, ambapo bado mechi zilizopo ni ngumu zaidi kuliko hata walizopita.
Actually mimi bado naipa nafasi Young Africans kwenda robo finali, kwa sababu mwalimu ana kitu extra cha kuonyesha kwamba alipewa kazi ile si kwa bahati mbaya. Kwa sababu ili afikie nchi ya ahadi ni kuongea lugha moja na mwajiri wake. Naamini engineer anajua kitu gani sasa hivi Young Africa inapitia. Na naamini kama wataamua kuchagua moja, basi watafikia kile wanachokitaka. Wachague kuachana na ligi ili wachukue klabu bingwa, au waachane na klabu bingwa wachague ligi. Hii hapa ndio itatoa taswira ya Young Africans kwamba nataka kucheza klabu bingwa Afrika ili nipoteze ligi kuu, au apoteze klabu bingwa Afrika abakie na ligi kuu.
Inawezekana.
Yes, of course inawezekana. Young Africa wanaweza fiti na nje na ndani ya uwanja. Kama wana uwezo wa kuicheza mechi ya TP Mazembe ndani ya Mkapa na matokeo yana uwezo wa kupatikana for 100%. Na nina uhakika kwamba Young Africa wanaweza kupata matokeo kwa Mkapa, iwe isiwe. So lakini energy ambayo watakuja kuitumia katika klabu bingwa Africans, naamini inaweza ikaenda ikapoteza mchezo wa ligi. Na ndio maana nikasema kwamba hapo uamue ubaki na ligi, uachane na klabu bingwa, au uachane na klabu bingwa ubaki na ligi. Hii ni option ambayo ipo katika kichwa cha engineer, na naamini anajua kwa jinsi Yanga inalopitia, naamini anajua kwamba kwa sasa ni wanaamini wataamua wachague kitu kimoja ili waende nacho katika huu msimu unaoenda nao sasa hizi.
Okay, ni dirisha dogo tayari sasa. Wafanye nini ndani ya ile dirisha ili au wapi waboreshe, ambapo unaona hapa sasa wanatakiwa waongeze kitu fulani, eneo hili waongeze kitu fulani ili waweze kufikia malengo yao.
Mimi sioni kama Yanga mbovu. Actually, kwa Yanga nzima sio mbovu. Kwamba sio kwamba Yanga ina sehemu ya kutakiwa iongezewe yani ni sehemu labda kidogo tu ya kuongezea. Labda ni fullback ya kushoto. Basi. Palipobaki kote pako sawa. Fullback ya kushoto aidha na kuongeza center half mwingine ambaye anaweza akasaidia katika klabu bingwa. Umeona? Natural fullback ya kushoto na center half. Basi. Lakini kila section Yanga yuko sawa. Na tunajua yuko sawa tokea msimu ulioisha mpaka msimu ulivyoanza. Tunajua kwamba wachezaji tu wanakuwa na siku mbaya kazini. Ndio ambayo inapelekea mtu kufanya vitu vikawa unataka ufanye unaweza zaidi mpaka watu wengine utawaboa, kwa sababu unataka kuonyesha zaidi alafu siku hujaamka vizuri. Unasema leo siku vizuri ndio unakuwa huko vizuri zaidi. Kwa hiyo unakuwa unamweka mshabiki katika hali tofauti na ya kuelewi. Wewe ni wavuguvugu, wa moto au wa baridi. Lakini kila mwalimu, huyu mwalimu aliyokuwepo sasa, kama ataicoach Yanga vizuri na wachezaji hawa hawa, manake walishatu prove kama wanajua, basi inaweza ikawa jambo bora kwa Yanga na kupata matokeo bila kwenda kuongeza wachezaji lundo Yanga Afrika kuonekana kwamba wanasajili tu ili mradi wanasajili. Section mbili, fullback ya kushoto na center half mwingine.
Wanaweza wakasaidia katika ligi hii.
Mpaka sasa ambavyo namna umemtazama huyu kocha Ramovic, unamwona akiendelea kuwepo ndani ya Young Africans ama watahitaji kubadilisha kumleta kocha mwingine?
Hapana, anatosha kwa sasa, anatosha ili Yanga isivurugike na ikae sawa. Huyu mwalimu anatosha kumaliza naye msimu na kuona kwamba ana impact gani ndani ya Yanga ili abaki kuhudumu ndani ya Yanga au atutoshi tumuongeze mwingine. Kwa sasa huwezi kumtafsiri kwa kusema kwamba atabaki au ataondoka. Mwalimu ana mechi 4 tu. Ila kila kikosi alivyopanga katika mechi zote 4 unaona utofauti. Tokea mechi ya kwanza, ya pili mpaka ya 4 unauona utofauti wa Young Africa jinsi inavyoenda, mabadiliko yake. Kwa hiyo naamini akipata nafasi ya kutosha kutengeneza timu yake atabaki na Young Africa. Sioni kama atafukuzwa.
Inawezekana uongozi wa au benchi la ufundi pale Yanga likawa linajuta kumsajili, yani kumuongezea mkataba Aziz Ki mpaka sasa hivi,
Hapana. Kwa sababu 100% ya ligi yetu ya Tanzania, wanaoongoza kuperform katika ligi hii ya Tanzania ni Watanzania. Unielewe vizuri hapa. Katika ligi hii ya Tanzania wanaoongoza kuperform kwenye misimu 3 hadi 4 katika ligi ya Tanzania ni Watanzania.
yani wazawa.
Yes, ni wazawa ambao wao wanaweza wakacheza na wakaperform miaka 4, 5 hadi 6. Tukimshikilia Shabalala tunazungumzia miaka 8 on form. Tukiwatafuta wageni wanaokuja ni wachache, hawazidi 10. Kwa Aziz Ki kuingia na kuperform ni jambo moja, kuingia na kuperform misimu 4 au 3 ni jambo jingine. So 100% sisi tunasajili katika timu za Simba na Yanga kwa miemko. Aidha mchezaji alitusumbua au ni mchezaji yupo katika soko muda huo. Na hata kama hajakuwa muda huo, basi baadaye ndani ya misimu 3 4 tutaenda kumsajili kwa sababu ana jina. Namzungumzia mtu kama Adebayo. Alitakiwa na Simba na Yanga misimu 3 iliyopita. Pengine leo katika dirisha hilo lilofunguliwa kuna timu unasikia inamtaka Adebayo. Jonathan Sowah ambaye alikuwa miaka 2 nyuma alikuwa anatakiwa na vilabu vya Simba na Yanga. Msimu huu dirisha hili dogo unasikia kuna mtu naye anamhitaji. Jiulize, je, kiwango alichokuwa nacho kipindi kile anaweza je kutupa kama hiki alichokuwa nacho sasa? Je, na age yake ndo alokuwa nayo kipindi kile na sasa hivi tunawahitaji watu wakubwa ndani ya klabu yetu? Yanga na Simba Sports ilisajili wachezaji, kuna mtu mmoja alikuwa anapenda kuwaita wale wachezaji vichikili. Yaani mchungaji ndo jina lake kubwa, alikuwa anapenda kuwaita vichikili. Yaani vidogo vidogo, vichikili vichikili. Na mpira wa kisasa unachezwa na vichikili. Mpira wa kisasa unachezwa na vichikili. Hivyo vidogo vidogo hivi miaka 18, 19, 20, hao ndio ambao wanacheza football. Kwa sababu ya sasa ni modern football, sio old football. Modern football inahitaji ukae kwenye nafasi, ukae kuzuie njia, sio tukabane milini. Ndio maana mwalimu wa Yanga anavyofundisha mifumo yake iingie ndani ya klabu, kuwafanya tutoke katika old football kuja kwenye new model. Tucheze hii mfumo wa sasa kisasa ndo wanacheza. Nyinyi si taasisi kubwa Young Africans, mimi ni mwalimu wa kisasa, nataka nilete mifumo ya kisasa tucheze sasa. Sasa hawa wanaocheza, je, age zao zinafanana na mbinu za mwalimu? Sasa kama zinaweza kufit, utaiona Yanga hii haichukui muda kubadilika, kama kweli bado age zao na mwalimu mbinu zake zinaingia. Wachezaji hawa hawachelewi kubadilika. Ndani ya huu Disemba hii Januari utawaona wako sawa na ligi, wanacheza vizuri. Kama bado age zao haziruhusu kucheza mfumo wa mwalimu huyu, utamuona, utasema mwalimu mbaya, utasema mwalimu hajui, lakini kwamba wachezaji itakuwa mifumo inawakataa.
Bana, katika upande wa mastreka pale Yanga bado ni kama ni eneo ambalo linaendelea kuwaswa mpaka sasa hivi. Ufungaji bado hajaonekana mfungaji maalum kwamba huyu ndio mfungaji. Huenda katika dirisha hili wakatafuta tena mfungaji mwingine.
Kwa kweli wanaweza wakatafuta, lakini mimi kwangu naona kama haina tija. Kwa sababu kuu moja niseme au mbili. Young African tatizo la striker haijaanza jana juzi wala majuzi. Young African alivyoondoka Mayele tu ndio tatizo la striker lilipoanzia. Na tatizo la striker lilikuwa kwa sababu ilikuwa viungo hawawezi kutengeneza magoli. As a striker mmoja alikuwa anaweza kusimama na kufunga peke yake. Rolling striker alikuwa Christopher Chris Mayele. Sio unaelewa. Tokea hapo alivyokuja Gamondi kuiswitch timu yake na Mayele alivyoondoka kumalizia na kuingia Gamondi kwa Yanga, yeye alicombine timu ipike zaidi na kufunga ndani ya viungo bila striker. Na Yanga ndio ambayo ilitengeneza mnara wa 5G na 4G bila striker namba 9. Sio naelewa. So kama Young African ilikuwa inaenda bila striker na inafunga, lakini Young African sio iliacha kusajili striker, ikamleta Hafiz Konkoni na alifeli, ikamleta Gwede pia waliona alifeli na wakaleta double striker ni Baleke na Prince Dube, bado nazo hazija click, zimefeli. Sisi hatuhitaji kumtafuta mchawi, maana yake midfield zetu zimechoka, haziwezi kutengeneza tena nafasi. Magoli yalikuwa na combine kwenye viungo na kwenda kufunga. Aziz Ki kashuka kiwango na ndio maana afungi. Pacome anajaribu kuonyesha alichokuwa nacho lakini ndo inakuwa over. Maxi amefanya kazi nyingi sana mpaka anafanya ile kupitiliza, sasa mwili umechoka. Yanga viungo wake wamechoka. Ndio tatizo linapoanzia la Yanga Africans. Rudi kakae kafikiri katasmini. Yanga African imevunjika kwa sababu ya viungo wamechoka. Aucho amechoka, Azizi amechoka, Pacome amechoka, Maxi amechoka, Mudathir Yahya amechoka. Ndio Yanga African ulikuwa ukiizungumza kiungo cha Yanga ndio alikuwa anafunga magoli. Tukiangalia kwenye ukabaji wa Young African bado wanakaba vizuri. Ni makosa ya binafsi ya mtu mmoja mmoja ndio anasababisha magoli ya Young African kufungwa. Bado wanazuia vizuri. Maana yake Yanga haiwezi kutengeneza nafasi ya kufunga. Ukirudi nyuma kuangalia Yanga Africa ilifikia kipindi mpaka kutengeneza nafasi tatu inakuwa shughuli. Maana yake viungo walikuwa wamechoka. Tukihitaji striker sawa, anapikiwa na nani wakati viungo wamechoka? Hata atakija striker nani hataweza kufunga kwa sababu viungo wa Young African wamechoka. Tatizo linaanzia katikati ya kiwanja cha Young African, ndio ambayo ilikuwa tatizo la Simba Sports. Tunapokezana. Simba atampokeza Yanga, Yanga atampokeza Simba. Hii ni kwa sababu inaenda kutengeneza mentality kwamba Yanga Afrika ili nimfunge Simba ni lazima nimkamate katikati ya kiwanja. Akaweza kumaintain kutafuta watu ambao hodari katikati ya kiwanja na mashuhuri kwenye kazi zao za kupika na kufunga. Ndio ilimzidi Yanga Simba Sports ikamfunga hizo goli 5 katikati ya kiwanja. Walikuwa hawana striker ya kufunga hivyo, ndo alifunga Gwede goli. Sijui unanielewa? Yanga bado itabaki kuwa na tatizo la striker kwa sababu ya viungo hawako sawa. Warekebishe katikati ya kiwanja ili mastriker waweze kufunga.
Yanga wakati wanacheza na TP Mazembe tumeona Diarra akiomba kutolewa nje. Ni nini ambacho amemaanisha? Ni kwamba amechoka na anaona kama atafungwa tena? Nini kitu ambacho amekitengeneza baada ya kuomba na akakataliwa kutolewa?
As a player, kwa sababu hata mimi mpira nilicheza, naelewa yani kwa mchezaji kawaida kutaka kuomba substitution ni kuangalia namna gani ambayo yeye ya fitness yake. Tujiulize kwa nini alibaki na sio kwa nini aliomba substitution. Kwa nini alibaki? As long as yeye ndio aliomba, aliona kwamba siko fit na yeye alisema kwamba nitabaki kwa sababu niko fit. Mindset ya mchezaji, pressure ya game, hopeful ambao mashabiki wa Yanga wanavyomwamini. Nikisema niumie au nimeumia nitoke, jinsi gani mashabiki watalibeba? Acha niendelee hata kama nina majeruhi au hata whatever the case, wewe angalia utavuliweka. Ndio kwa mchezaji mwenyewe yeye ataamini kiasi gani Ile mechi ina umuhimu na yeye jinsi gani alivyoumia au alivyokuwa katika muda ule. Scenario inakuwa ngumu kwa mtu wa kawaida kuitafsiri kwa sababu yeye mwenyewe inakuwa katika mindset yake, ni kuelewa. Ila ukienda kwenye nidhamu ndio unaweza ukamhukumu. Umeona bwana? Lakini kwangu mimi naona kwa mchezaji haikuwa na shida yoyote hapo.
Ni kama kulitokea sintofahamu fulani hivi wakati wa kutoka kupeana mikono pale. Engineer ni kama alimkwepa, hakumpa mkono Diarra. Kuna jambo huko katikati.
Kwangu, kwa uelewa wangu mdogo, naweza nikasema engineer ana matatizo bila kupepesa. Ana matatizo. Kesi hizo sio moja wala mbili, nafikiri wewe unazijua. Kesi za engineer kugombana na wachezaji, kesi za engineer kuwa na matatizo haya. Hicho kitu kinaeleweka. Kwa hiyo mimi sitaki nilizungumzie hilo, kukosa wetu kukataa kupeana mkono. Pale tunazungumzia mtu na mwajiri wake. Ukiona mpaka bosi wako anakununia, ujue kuna tatizo. Shusha, naelewa. Na tatizo hilo analijua baina ya bosi na mfanyakazi. Lakini kwa hicho ambacho kwa kiongozi, picha unayoonyesha hadharani, maana yake wewe ni jeuri. Kwa hiyo hicho kitu kwamba mimi sitaki nikiweke sana, lakini kwamba in short kwamba engineer ni jeuri tu basi. Tuiweke hivyo.
Bwana engineer amemsajili yule Israel Mwenda. Maswali yamekuwa mengi kwa upande wa mashabiki kwamba Israel Mwenda wa nini kwa upande wa Yanga sasa hivi namna ilivyo, unamweka Israel Mwenda vipi kwa kuona unamwona Israel Mwenda akienda kuongeza kitu pale Yanga?
Kwanza katika usajili wa dirisha dogo huwa ni wa section mbili. Moja ni free agent, mchezaji hana timu. Pili ni upate mchezaji kwa mkopo. Kwa sababu huwezi kupata mchezaji mzuri kwa wakati huu kwenye timu yake akiwa ana perform. Siwezi kuamini kwamba Sid mwalimu wa Yanga anamjua Israel Mwenda. Labda aletewe picha zake, ambiwe alikuwa anacheza Simba kaperform hivi na hivi, ndio ambaye amtamani acheze katika kikosi chake. Lakini kama as long as kamsajili bosi kama bosi kumleta Yanga, pengine wanaamini wao wanaweza kawa chachu ya mchango wa Yanga. Lakini sitaki kuamini kwamba eti Yanga ina shida ya namba mbili. Yanga haina shida namba mbili. Ina Kibwana Shomari, ina Yao Kouassi Attohoula. Mwalimu aliokuwepo ndio aangalie nani naenda naye, nani siendi naye. Kwa sasa mwalimu akae chini aseme kwanza mimi naitaka Yanga hii hii. Mimi niende nayo, niangalie wapi palipovuja, mimi ndo nitahitaji mchezaji. Kwa dirisha hili dogo mwalimu kafundisha mechi 4. Mechi 4. Anawezaje kupata ujasiri wa kutaka mtu mwingine kwa mechi 4? Wakati hivi vitendea vilivyokuwepo hata kimoja bado hajakitumia vizuri. Kwamba kumuingilia mwalimu kwenye majukumu ndio inafanya inatukwamisha katika mpira wetu. Haitakiwi tuanze kuingiliana kazi. Professionalism ya mtu anatakiwa umwachie mwenyewe afanye professional yake. Kama mwalimu anakaa chini anasema kwamba hii mimi sasa ndo kazi yangu, acha nifanye. Mmenipa kazi hii, niacheni, nipeni nafasi nifanye kazi yangu. Lakini sio kumuingilia katika kila sekta. Sitaki kuamini mimi Sidi anamjua. Hamjui, hata kama anamjua, alimuona, kaletewa, anafiti. Kama anafiti, tuonyeshe sasa. Tutoe sisi tusio kuamini kwamba huu sio usajili mzuri, tutoe sisi kasoro, tumuone ka perform. Na kwa sababu mpira ni mchezo wa hadharani, akiperform tutaona ka perform. Kwa dirisha hili sana sana inahitajika ni fullback ya kushoto na center half wa katikati Yanga, ili kupush kiungo cha katikati kuifanya Yanga iwe bora zaidi katikati. Ndio sehemu nzima, yani kama kitovu cha Yanga kipo katikati ya kiwanja. Kitovu cha Yanga, yani Yanga kuifanya iwe bora, Khalid Aucho, Pacome, Maxi, Azizi, hawa ndo wawe bora. Ndo Yanga itakuwa bora zaidi.
Naam, mtazamaji wa Matole TV unaweza kuweka komenti yako hapo namna ambavyo tumeweza kuchambua Yanga kwa sasa jinsi ilivyo. Huenda hata wewe unaweza kuweka ushauri wako kwa maoni mbalimbali.